Katika shughuli za kuhitimisha baraza la madiwani ili kuelekea uchaguzi mkuu, baraza la madiwani halmashauri ya Mbeya linaketi kikao cha mwisho na kuzungumzia utekelezaji wa miradi mbalimbali. Lakini kubwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mbeya vijijini STEPHEN Katemba kuomba waliokuwa madiwani wa kata mbalimbali kuidhinisha baadhi ya utekelezaji wa miradi.
Tekeleza. Moja, tunafikiri shughuli zote za kiutumishi ikiwa pamoja na kuthibitisha watumishi wetu, kufanya promotion pamoja na ubadilishaji wa vyeo. Shughuli hizo mridhie ifanyike na management wakati ampo, tukijua kwamba tuna watumishi wetu tumewaajiri sasa hivi, tunafikiri itakuwa ni haki yao ikifika kipindi waweze kuthibitishwa. Ya pili, tunajua kabisa Januari baada ya halmashauri yako inafanya vizuri sana katika ufaulu, kutatokea upungufu wa vyombo vya madarasa. Kipindi hicho kama tunarudi mwezi wa 11 na vijana wanaingia Januari, kuna uwezekano mkubwa sana tutakuwa tumechelewa sana kama tutasubiri wakati tumerudi ndio tuweze kutekeleza jukumu hilo. Lakini kwa mandhari shughuli hii tunafikiri kwamba itoke kwenye asilimia 20, na ndio kisa cha kuleta hapa mbele yenu. Tunafikiri kwamba asilimia 20 ya zile fedha zinazorudi kwenye kata basi jielekeze kutengeneza madarasa 21 ambayo kwa hakika tutakuwa sisi tumemalizana na tatizo la upungufu wa vyombo vya madarasa na mambo mengine katika kipindi ambacho kinachotoka Januari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu ni ujenzi wa shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tunajenga kitu ambacho ni kipya lakini chenye mrengo wa kutuongezea pia mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyoongea hivi wenzetu wa jiji sasa hivi muda sio mrefu watafungua shule yao inaitwa Magufuli kama sikosei, ambayo pia yenye mrengo mchepuo wa Kiingereza. Na sisi tunafikiri kwamba ni muda mwafaka sasa halmashauri yetu kuwa na shule ya mchepuo wa Kiingereza ambayo tutakuwa tumejielekeza kwenye sehemu ambayo ni strategic, sehemu ambayo itakuwa ni uwezo kushindana na halmashauri zingine, ili sasa awamu ya kwanza shule ile inakadiriwa itagharimu pesa nyingi sana. Tunafikiri kwenye milioni karibu 600, lakini tunafikiri kwenye hatua ya kwanza tuweze kuanza ujenzi.
Akifunga baraza hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbeya vijijini Mwalingo Kisemba amepongeza utekelezaji wa serikali ya awamu ya tano kwa miradi iliyopo katika halmashauri zao.
Barabara kupitia mahusiano hayo mema, barabara ya Mbalizi Makongorosi itakuwa ya lami. Barabara ya Isyonje kwenda Kikondo na Makete itakuwa ya lami. Na fedha karibu milioni 150 za barabara ya Shigamba au Mbalizi Shigamba zimeshatengwa kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu. Na hizi ndio barabara zetu kuu ambazo zikitengenezwa zitarahisisha usafiri wa mazao kuja kwenye masoko na wananchi wetu watapata nafuu kubwa sana. Naomba naye Mheshimiwa mbunge tumpigie makofi.
Tayari baraza hilo limevunjwa rasmi hadi uchaguzi mkuu utakapofanyika mwezi wa 10 mwaka huu. Adolf Mbata, TBC, Mbeya.